Natanguliza salamu kwenye wote mnaozidi kufuatilia Eric Burundi TV popote pale mlipo. Yaani ukisikia sauti hii ujue moja kwa moja umesikia sauti ya mnyama Simba from Side aka Bin Laden. Basi moja kwa moja ngoja nikudondoshee moja katika habari ambayo ni mbichi sana. Hii ni moja habari kutoka ndani ya jarida la Forbes. Hapa nazungumza Forbes kiujumla, nikisema kwamba leo nawapa ni top 10 ya matajiri ama ya nchi tajiri hapa barani Afrika. Utajua nadhani ulikuwa huenda haufahamu update ya habari hii. Basi moja kwa moja najua utashtuka kusikia baadhi ya nchi ambazo hukutarajia kusikia ndani ya hii top 10. Basi moja kwa moja tunaanza na nambari 10. Basi kwenye nambari 10 ni inakuja nchi ya kutoka East Africa. Hapo nazungumzia Tanzania ambayo ina utajiri wa zaidi ya bilioni 85 za Kimarekani, huku mji mkuu au niseme makao makuu ikiwa ni Dodoma, na wakiwa wanatumia pesa ambazo wanazotumia ni shilingi za Kitanzania. Rais wao ni Rais Samia Suluhu Hassan. Wakiwa na jumla la population ya watu 66.66 milioni. Basi tunaelekea kwa nambari 9. Nambari 9 inakuja nchi ya Angola ambayo ina zaidi ya bilioni 87 za Kimarekani. Basi tunakuja na nambari 8. Namba 8 inakuja nchi ya Ghana ambayo ina takriban dola za Kimarekani bilioni 167 za Kimarekani. Hapo utajiri wao ukiwa unatoka kwenye oil, mafuta pamoja na diamonds, dhahabu. Tunakuja na nambari 7. Nambari 7 inakuja nchi ya Morocco. Morocco ambayo ina zaidi ya bilioni 147 za Kimarekani. Yaani utajiri wao hasa hasa ukiwa unatoka ndani ya golden pamoja na cocoa pamoja na energy. Na tunaenda kwa nambari 6. Namba 6 inakuja nchi ya Kenya. Kenya ambayo ina zaidi ya utajiri wa bilioni 153 za Kimarekani. Hapo utajiri wao ukiwa unatoka ndani ya utalii. Hapo nazungumza utajiri wao hasa wa Kenya unatoka ndani ya utalii pamoja na kilimo. Nakwambia nao utajiri wao ni mkubwa sana. Basi tunaelekea nambari 5. Nambari 5 inakuja nchi ya Ethiopia. Ethiopia ambayo inakuja juu na zaidi ya bilioni za Kimarekani takriban 153. Utajiri wake unatoka ndani ya kilimo pamoja na energy pamoja na vinginevyo. Tunazungumzia hapo ni Ethiopia. Namba 4 ikiwa inashikiliwa na nchi ya Algeria. Algeria ambayo ina zaidi ya bilioni za Kimarekani milioni 240. Basi utajiri wao ukiwa unatokana na kilimo, ikiwa unatokana na mafuta pamoja na public investment. Basi kwa hapo nadhani zimebaki namba 3, namba 2 na namba 1. Basi moja kwa moja kama ulikuwa hujabonyeza subscribe, ningekuomba bonyeza subscribe moja kwa moja ili uwe unazidi kupata updates za news kutoka ndani ya Eric Burundi TV. Basi sauti hii ambayo unayosikia ni ya Sima from Side. Basi unaweza kutupia comment yako ili unazidi kupata habari moto moto. Basi moja kwa moja ngoja tuendelee na nambari 3 pamoja na nambari 2 pamoja na namba 1. Basi moja kwa moja namba 3 inashikiliwa na nchi ya Egypt ambayo ina zaidi ya bilioni 387 za Kimarekani. Hapo utajiri wao wa Egypt ukiwa unatokana na utalii pamoja na kilimo pamoja na vinginevyo. Basi Nambari 2 inashikiliwa na nchi ya South Africa ambayo ina zaidi ya bilioni za Kimarekani milioni 398. Utajiri wao hasa ukiwa unatoka ndani ya utalii na kilimo pamoja na mingineo. Basi nambari 1 unaweza kujiambia wewe mwenyewe, unaweza kujieleza inakuja nchi gani? Basi bila kukuchelewesha, namba 1 nakwambia namba 1, namba 3 tutarudia. Ngoja kwanza kidogo turudi kwenye namba 4. Namba 4, pesa wanayoitumia ni namba 4 ni nchi ya Algeria. Algeria, pesa wanayoitumia Algeria wanatumia ni pesa za Kinigeria, au pesa za Kinigeria wanatumia dial. Population, na maana namba zao za watu wanaoishi Nigeria ni takriban milioni 46.81 milioni. Basi tukienda kwa Egypt, mji mkuu wao ni Cairo. Pesa wanayotumia ni Egypt pounds. Nani lugha ambao wanayotumia ni Arabia. Population, ina maana idadi ya watu ambao wanaishi Egypt ni takriban milioni 116.5, au ni watu ambao wanaoishi ndani ya nchi ya Egypt. Basi namba 2 ni South Africa. South Africa watu wanaoishi, mji mkuu wa South Africa ni Cape Town. Na population namba ya watu ambao wanaoishi South Africa ni takriban milioni 64. Rais wao ni Ramaphosa, nadhani wengi wanamfahamu, na wanatajiri wa pili kutoka Afrika ambao ni John Rupert, ambayo ana takriban ya bilioni 15 na 18 za Kimarekani. Basi moja kwa moja tunakuja na nchi ya kwanza Afrika kwa utajiri ambayo si nyingine ni nchi ya Nigeria. Unasikia Nigeria kabisa wanalindima na kuchukua namba 1. Nigeria, mji mkuu wa Nigeria ni Abuja. Nigeria wanatumia pesa zao wanazotumia ni dola na pea, ikiwemo pesa hasa hasa ni naira, zinaitwa naira pesa wanazotumia. Rais wao ni Bola Ahmed Tinubu ambao ndo rais wa Nigeria. Tajiri wao wa kwanza ni Aliko Dangote ambaye ana zaidi ya bilioni 24.9 za Kimarekani. Idadi yao population ni zaidi ya milioni 158. Hapo nasikia na pesa zao idadi Nigeria inashikilia namba 1 na kuwa na utajiri zaidi ya bilioni 510 za Kimarekani. Hapo utajiri wao ukiwa unatokana na oil, mafuta, teknolojia pamoja na kilimo pamoja na service. Ina maana hapo moja kwa moja umeweza kusikia nchi ambazo zinashikilia zinazoongoza. Basi unaweza ukatupia komenti yako, nchi yako ni ngapi kwa utajiri hapa barani Afrika, au ukazungumza ni aje umeona matangazo hayo ya Forbes ambao umeweza kudondosha. Basi moja kwa moja ngoja tufunge kipindi chetu nakwambia kwamba kama ulikuwa bado hujabonyeza subscribe, na nao bonyeza subscribe ili uzidi kupata updates za news tofauti tofauti toka nje ya Afrika na Afrika kwa ujumla, ndani ya East Africa, Burundi, Tanzania, Kenya, Angola, Tunisia. Basi unaweza kupata habari tofauti tofauti na za duniani kiujumla. Asante sana.